Kwa sababu nyinyi hamna akili, mnaweza mkakumbatiana. Kwa hiyo Uislamu unaanza kuondoa mazoea ya kuchangamana changamana wakiwa katika wakati mdogo, si ndio? Allah, Mtume anasema wafarriqu bainahum fil madaji, watenganisheni watoto wa kike na wa kiume katika malazi. Kwa ni katika moja ya Uislamu unafundisha lianna al-ikhtilata, kwa sababu huku kuchanganyika kachanganyika hivi, kama hautawatenganisha ukasema hawa ni watoto wadogo, si ndio? Angalia hasara inakuja. Wasilatun min wasaili alwusuli ila alkabira, ni njia katika moja ya njia ya kufikia dhambi kubwa. Itafikia hatua sasa hawa watoto wataanza kujaribu, wataanza wenyewe, si ndio? Wataanza kujaribu, watafikia katika jambo kubwa, dhambi kubwa. Wataanza kujizoezesha wakiwa ni kaka na dada katika hali ya utoto. Sababu kubwa ni nani? Ni wewe mzazi, haujafata maamrisho na maelekezo ya dini hii ya Uislamu, ya sheria ya Uislamu. Si tunaelewana? Kwani wewe utafikiri vile vitu vinajua huyu ni dada na huyu ni kaka? Hapana. Kama usipofata haya, basi utakuwa unaandaa wazinzi hapo nyumbani kwako. Kwa inabidi watenganishe. Kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkataza zina, si ndio? Kuna kitu kinaitwa muharram li dhati, kama wanavyosema wanachuoni, kuna kitu ni haramu kwa dhati yake, kama vile zina. Zina ni haramu kwa dhati yake, lakini kuna kitu kingine kinapelekea muharram li ghairihi, kinakuwa ni haramu kwa kitu kingine. Mfano kama vile maski yadi almar'a an-nadhar ilaiha, kitu ambacho ni haramu kupelekea kitu kingine, kama vile kukamata mwanamume kukamata mkono wa mwanamke, mwanamke wa kando. Kushikana shikana huko kunapelekea nini? Zinaa. Kutazamana tazamana hivi kunapelekea zinaa. Mchanganyiko mchanganyiko hivi, mwanaume akakaa kwa wanawake, wanashikana shikana, wanafanya kadha, inapelekea zinaa. Kadhalika salamu inapelekea zinaa. Kupeana mikono mwanamke na mwanaume ni katika wasaili zinaa, njia za kuzini. Khalwa, chemba, kukaa chemba, faragha, eti wewe na binti wa watu mmekaa faragha, mnapiga stori, hiyo ni katika jambo linapelekea zinaa. Wewe kijana unakaa na binti kichochoroni, kuonesha kwamba jambo hili ni la haramu, ndio maana ukasubiria usiku uingie, ndio uingie mtaani ukae chemba na watoto wa watu. Lingekuwa la sawa, si ungesubiri mchana kweupe ukae naye hapo barabarani tutakuona. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya hawa. Sasa wazazi wazinduke. Mambo ya kusema kwamba huyu ni friend yake, huyu ni friend yake, hakuna mambo ya ufriend hapa. Mlee mwanao katika maadili mema ili utengeneze jamii baadaye iliyokuwa njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takrabu zina, msikurubie zinaa, kwa maana vile vitu vinavyopelekea kuzini msivikurubie. Kama vile salamu, unakuta mtu hauna haja hata, yani hamna mafungamano, vipi upo safi, si imetosha, salamu alaykum, wasalamu imeisha, ya nini tena, vipi upo, ndio nini? Basi na wale wanaosalimiwa na wenyewe wanajiachia. La hakadha, mambo hayako hivi bwana.
Kwa hiyo katika moja ya mahasin alislam unafundisha Uislamu tabia njema toka wakiwa watoto wadogo. Hautasikia mambo ya ushoga kwa sababu Uislamu unakataza, haifai vitu kama hivyo. Na katika yale yanayopelekea tulisema almuharram li ghairihi, tuelewane vizuri watu wa usulu fiqh, ay fi usul alfiqh, qala ulama, wanachuoni wanasema yubahu inda alhaja, inakuwa ni halali wakati wa haja, kama vile tumesema kushikwa mkono, kumshika mkono mwanamke au kumtazama, hii si haramu kwa ni haramu kwa kitu kingine ambacho kitu hicho ni zinaa. Sasa inafaa kwa haja kama usul fiki wanasema, mfano dhahabu ila tabib, mwanamke kwenda kwa mganga, daktari, sio mganga wa kienyeji, daktari, inafaa sawa, hiyo haina shida kwa sababu sheria imeruhusu. Sisi tunaelewana? Tayib. Thumma qala, kisha akasema hafidhahullah, wa an Abdullah ibn Amr qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kafa bil mar'i ithman, yatosha mtu kupata dhambi, an yudayya man yaqutu, kumnyima matumizi yule anayemsimamia, kumnyima matumizi yule aliyoko chini ya usimamizi wake. Hadithi hii rawahu Abu Daud, lakini hadithi katika Muslim, angalieni chini huko kwa tamko jingine, mfano wake akhrajahu Muslim, chini angalieni, na hii ndiyo anayosema kwamba kafa bil mar'i ithman, yani min asbabi kasbil ithmi wa dhambi, miongoni mwa sababu za kuchuma dhambi wazazi au walezi, katika moja ya sababu za kuchuma dhambi, kafa bil mar'i ithma, yatosha mtu kupata dhambi, an yahbisa, amzuilie, amman yamliku kutahu, amman yamliku kutahu, yule anayemiliki chakula chake. Kwa maana wewe mzazi, si ndio unaleta chakula nyumbani watoto wanakula? Sasa wewe ukaacha kuwahudumia yale mahitaji ya hawa watoto, basi bila shaka unapata dhambi. Wazazi zindukeni, msije mkapata dhambi kisa mmegombana wewe na mke wako, alafu kaacha kupeleka matumizi wewe mume. Suala la matumizi ni lazima, na qut, makusudio ya qut ni matumizi. Almaqsudu huna annafaqa, makusudio ya qut maana yake ni matumizi, na haya matumizi wanafaqatu, na haya matumizi allati talzamuka, ambayo yanayokulazimia wewe, kwa maana yaliyokuwa lazima kwako wewe mzazi, fi arba'i, ni mambo haya manne kama wanavyosema wanawachuoni, na baadhi ya wanawachuoni wengine wakafikia hatua vitabu vya zamani vilikuwa vikisema sana mambo manne, na baadhi ya wanawachuoni wanaleta kama vile kuna mambo jingine la tano. Matumizi ya wewe kuwapa familia yako ni mambo haya manne. Ni yapi hayo? Jambo la kwanza wanasema talzamuka ta'am, inakulazimia wewe La lazima wewe ni kutoa nini? Chakula, kuwapa familia yako chakula, kwa maana unahakikisha familia leo ina chakula. Hilo ndo la lazima la kwanza. La pili, asharab, kunywa, wana maji ya kutumia. La tatu, almalbas, mavazi, wana mavazi ya kuvaa. La nne, almaskan, makazi, makazi wanakuwa nayo. Haya ndiyo ya lazima. Ama haya kununua magari na kadha, hayo sio lazima shekhe, hayo ni ziada katika maisha, lakini haya manne ndiyo ya lazima. Alafu kwa sasa wakawa wanasema wengine inaingia katika kuti matumizi ya lazima wewe kwako wewe mzazi, wakasema wataalimu. Ataalimu kwa maana huduma ya kusomesha mtoto. Leo ni lazima asome shule. Kwa hiyo mzazi na atalazimika kutoa huduma ya mtoto kwenda shule, ni lazima, inaingia katika matumizi. Si tunaelewana eh? Kwa inaingia kwa sawa sawa, mtoto asome dini atakiwa apewe nini? Gharama za kusoma dini. Anasoma upande wa skuli za shule huko, apewe gharama na alipiwe ada za skuli. Ni jukumu la mzazi na jukumu la mlezi. Haya ndiyo ambayo matumizi yanayohitajika kwako wewe mzazi. Yatakayozidi basi hayo inakuwa ni kupendelea wewe. Tunapozungumza humu kuna malazi, maradhi hapa, sio yote yanaingia humo eh? Katika hayo manne tuliyosema. Kisha mtunzi wa kitabu akaja akasema, baada ya kueleza ulazima wa kuwalea watoto katika maadili mema, kisha akaja kueleza sasa alhidayatu nawaan. Pumziki kidogo afu tuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Tunaendelea. Anasema mtunzi hafidhahullahu ta'ala, alhidayatu naw'an, uongofu upo aina mbili. Waqala wa kathiru minan nas, watu wengi, la yaf'alu alasbaba, hawafanyi sababu, allati tu'inuhu, ambazo zinamsaidia hizo sababu, ala tarbiyati abnaihi, juu ya kuwalea watoto wake maadili mema. Wala yabdhulu alasbab, wala hatoi sababu, allati yansha'u alibnu, ambazo anakuwa anapata makuzi mtoto, bisababiha, kwa sababu zake, ala taqwa, juu ya ucha Mungu, wa hubbil khair, na kupenda khairi. Fayaqau ibnuhu, basi akawa ni mwenye kuingia mtoto wake, fil maasiyati, katika maasi, mwasi Allah, bisababi idhai nnas, kwa sababu ya kuudhiwa na watu. Kisha akasema walhidayatu nawaan, na muongozo Upo aina hii, aina mbili. Mwongozo wa kwanza, walhidayatu nawan, hidaya, kuongoka kupo aina mbili. Kuongoka kupo aina mbili. Mnakumbuka mwanzoni tulisema kwamba wazazi wana ulazima wa kuwalea watoto wao katika malezi mema. Ikiwa mzazi atatekeleza hilo, akawalea watoto wake malezi mema, lakini akawa mtoto hajafata malezi hayo, mzazi asihuzunike, kwa sababu hidaya zipo aina hizi mbili. Wazazi wanatoa jitihada za kuelekeza watoto wao katika kheri, alafu Allah ndiye ambaye anayetoa mwongozo. Yeye ndo anatoa na kumwafikisha kijana awe na maadili mema. Ndio akasema hidayatu dilalati wal irshadi wa bayani. Mwongozo wa kwanza ni mwongozo wa dilala au dalala, yote sawa, kwa kusema di au dilala au dalala. Wa irshad, mwongozo wa kujulisha dilala, wa irshadi na kuongoza, wa bayani na kubainisha, au taudhih, kuweka wazi. Ndio pale mtoto wako unamwambia swali, maana yake muongoza aswali. Unamwambia kwamba acha kusikiliza mziki, anaacha kusikiliza mziki. Kwa maana wewe mzazi ndiye ambaye unamlea, unampa miongozo na kumfahamisha. Akasema wahadhihi, na haina hii ya uongofu, mutalabu biha aljamii, watu wote wanatakiwa wawe na hii. Ni jambo linatakwa kwalo, mutalabu, linatakiwa kwalo kwa watu wote, sawa. Kwa maana kwako wewe mzazi, kwa mashehe, kwa walimu, kila mtu ni jambo anatakwa alisimamie na alifanye. Mutalabu biha aljamii, wanatakwa kwalo wote. Wahiya dilalatu nnasi ila alkhairi, nalo ni kuwafahamisha watu juu ya kufanya kheri. Awid nafsaka hubba alkhair, yatakikana wewe Muislamu uizoezeshe nafsi yako kupenda mambo ya kheri. Usiwe ni mwenye kuizoezesha nafsi yako kupenda mambo ya shari. Ikiwa utaizoezesha nafsi yako kupenda mambo ya kheri, itaeleleka katika malezi hayo. Na ikiwa utaizoezesha nafsi yako kupenda mambo ya shari, italeleka katika malezi hayo. Ndio maana tunataka wale wazazi wajitahidi kuwapendezesha watoto wao na kuwalea watoto wao katika maadili ya kheri, maadili mema. Awid nafsaka hubba alkhair. Kadhalika wahathuhum ala fi'li alkhairat, na awahimize watoto juu ya kupenda mambo ya kheri, awahimize wapende swala, awahimize wapende Uislamu wao, awahimize watoto wapende kitabu chao Qur'an, awahimize wapende, wampende Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamswalie mara nyingi, awahimize wewe wanatoa sadaka.
Watoto siku ya Ijumaa mwambie chukua 200 ukatoe au 100 hawa 50, pesa yoyote. Wahimize watoto wapende mambo hayo. Vile ambavyo unavyowalea ndivyo watakavyokuwa. Na hata Waswahili walisema mtoto hivyo hivyo mnavyojua nyinyi, na huko ni mahodari kujua hivyo, lakini huku mnakuwa wazembe. Kwa nini? Kwa hata Waswahili wametusaidia wahenga. Sasa basi tufuate hata kauli za wahenga. Kama mtaki kufuata kauli za Allah na sheria si hamuitaki, basi fuateni kauli za nani? Za wahenga. Kadhalika mtoto wa tarkil munkarat, na umzoezeshe kuacha mambo ya mabaya, mambo ya munkar, mzoezeshe. Ikiwa mtashirikiana wewe mzazi na mtoto wako katika mambo ya munkari, basi wewe umeanza kufeli na unamharibu huyu mtoto. Haya mambo ya munkari ndio ya leo yanakuwa ni nini? Ndio wanaona watu ni kama vile ulimbukeni, kwamba mtoto ajue hivi, ajue vile, ajue vile. Mambo mengine yatakuja kukuharibia malezi yako. Wa hiya almadhkuratu fi qawlihi ta'ala, na hii hidayah, hidayatu dilala wa irshad wa bayani wa tawdih, imetajwa katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa innaka latahdi, na hakika wewe Muhammadi, latahdi, unaongoza au unaelekeza, ila siratin mustaqimin, katika njia iliyokuwa sawasawa, njia iliyolingana sawasawa. Wewe Muhammad una sifa hiyo. Na kweli mtume wetu alitufahamisha malezi, aliwalea maswahaba wakaleleka katika malezi mema. Sisi tukiwa tuige malezi ya maswahaba waliyasoma kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna sahaba alikuwa haswali. Ni sahaba gani alikuwa haswali? Hakuna sahaba ambaye wa kike alikuwa havai stara. Ni sahaba gani? Ni nani wewe unafikiri katika sahabi hati masahaba wa kike alikuwa havai stara? Wewe unamuiga nani wewe? Ni nabii gani alikuwa havai stara? Wewe unavaa kinjunga tu wewe. Vaa mavazi ya maadili. Hakuna nabii wa hivyo, wala hakuna sahaba wa kike aliyekuwa akiacha kwapa lake wazi, wala hakuna aliacha guu lake wazi. Wewe mtoto wa Kiislamu eti leo unaonesha minywele yako tim tim, minywele yenyewe si ya kwako, umeweka ya katani, si ndio? Eti unajifanya eti leo na nywele. Ala, hakuna vitu kama hivyo. Fuata utaratibu wa dini yako. Kadhalika kuunganisha hayo makatani ni haramu, dini yako inasema hivyo. Lakini kwa sababu wewe umechukua maadili ya watu fulani, tamaduni za watu wa fulani, eti na wewe ukajifanya na wewe ni katika wale watu. Sasa sikiliza, Mtume anasema yoyote atakayejifananisha na watu anafanyaje? Anakuwa anahesabika ni katika hao watu. Angalia wewe usije ukafufuliwa na watu wa ubaya. Mwogope Allah, wewe utakufa wewe. Kwani wewe umekaa na Allah? Allah yeye kila siku anakutekelezea maamrisho, anakutekelezea ya kwako unayoyataka. Wewe ukilala si unasema kesho nitaamka? Si unamwomba Allah? Allah anakuamsha ukiwa na afya na salama. Lakini wewe Allah anakutaka uswali, hauswali. Anakutaka wewe mtoto wa kike uvae stara, hauvai stara. Na yeye akisema sasa ngoja nikuondoe nisikupe hizo pumzi, ukienda huko kukiwa na maradhi na matatizo, unaanza kudai afya, Nikipona nitakuvaa hivi, nikiwa hivi nitakuwa vile. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alielekeza katika njia iliyokuwa sawa sawa, na wala mtu asijali, na wala akawa eti anahisi mtume hajaongoza katika sawa sawa. Hicho kitu hakuna. Muda hautoshi, tungeeleza, lakini muda hautoshi. Namba mbili, hidayatu tawfiqi wal ilham wal qabul. Hidaya ya pili ni hidaya ya taufiki, kumwafikisha. Kama mzazi amesimamia malezi, anamwafikisha zile sababu alizozifanya wale watoto wake wakawa ni wenye kuzishika vizuri na kuzifuata. Hidaya hii ipo kwa nani? Ipo kwa Allah subhanahu subhana. Wal ilham, na kumpa ilham. Wal qabuli, na kukubali. Kwa maana wewe mzazi unasema mwanangu nataka uswali, mtoto anakuwa unamuona na swali. Wewe umetoa miongozo na sababu nasaha na kadha, baadaye mtoto anaoafikishwa na Allah anaweza kusali. Acha maasi mwanangu, anakusikiliza wewe, Allah anamwafikisha yule mtoto anaacha. Wa hadhihi la yamlikuha illa Allah. Aina hii ya pili, hidayatu tawfiq wal ilham wal qabul, haimiliki mtu yoyote, anayemiliki ni Allah subhanahu subhana. Fa innahu subhanahu, hakika yeye subhana, yahdi man yashau, anampa muongozo amtakaye, anamuongoza amtakaye, birahmatihi, kwa rehema zake. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haumuongozi yule unayemtaka aongoke. Walakinna Allah, lakini Allah yahdi man yasha, anamuongoza mtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, yeye ni mjuzi zaidi kwa wale waliofuata mwongozo wake. Kwa katika wakati tunafanya sababu za kuwalea watoto wetu katika malezi mema, tusisahau kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutolee watoto wetu. Tutoe sababu alafu tumuombe Allah awape taufiki. Tunakuomba Allah jalia watoto wetu wawe ni wenye kufuata maadili mema na uwakinge na shari na mabalaa ya kilimwengu. Hii aya kutokana na muda hatutasema sana, lakini kulikuwa na historia fupi ya Mtume mpaka anaambiwa maneno haya. Mtume alipenda ami yake aweze kuingia kwenye Uislamu, asife akiwa si Muislamu. Lakini hatueleza sana, lakini tunapata faida katika hii aya kwa haraka haraka. Tunaweza tukajiuliza, je, hii aya inatufahamisha vitu viwili. Kuna kitu cha kumpenda yule asiyekuwa Muislamu, si ndio? Inafaa au haifai? Ha? Kwa sababu Allah amemwambia innaka la tahdi man ahababta, si ndio? Wewe huna uwezo wa kumuongoza yule unayempenda. Kuonesha ya kwamba Mtume kuna mtu alikuwa anampenda. Ni nani? Ami yake, si ndio? Ami yake alikuwa sio Muislamu. Sasa inafaa kumpenda asiyekuwa Muislamu? Naam, inafaa kumpenda asiyekuwa Muislamu. Fi halataini, katika hali hizi mbili. Hali ya kwanza, hubbul fitra, hubu alfitra, mapenzi ya kimaumbile, mapenzi ya kimaumbile. Ka an yakuna huwa abuka wa ummuk wa ammuk, mfano akawa ni baba yako sio Muislamu, unampenda, si mapenzi ya kimaumbile? Au mama yako sio Muislamu, unampenda, mapenzi ya kimaumbile. Au kaka yako au ami yako.
Sio Muislamu, lakini utampenda mapenzi ya maumbile. Na faida ya pili au hali ya pili, hubu shahawa, hubu ashahawat, mapenzi ya kimatamanio. Mapenzi ya kimatamanio, shekhi, unampenda asiyekuwa Muislamu. Bi an yatazawaja almuslimu imra'ata min ahli kitabi, kama mfano Muislamu akaoa ahli kitabi, akaoa mwanamke ahli kitabi asiyekuwa Muislamu, inafaa. Sheria yetu sisi imefundisha inafaa. Sasa li'annahu lam yatazawajha min ghairi hubbi, hivi tunasema unaweza ukamuoa mtu pia sina kumpenda? Hapana, mpaka umefikia kumuoa maana yake umempenda. Sijui nimeelewa? Kwa hiyo hata kama umempenda asiyekuwa Muislamu inafaa ukamuoa, haina shida. Haya mapenzi hayakataliwi na sheria, kwa sababu hauwezi ukamuoa mwanamke ambao moja ukiingia ndani unamwangalia, wewe ni vipi, umefuata nini humu? Si utoke. Hapana, wewe ndio umemleta. Kwa hiyo inafaa kumpenda asiyekuwa Muislamu. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in alaika illa albalagh. In alaika, lazima yako wewe haikuwa. In alaika, ulazima wako wewe haukuwa, illa albalagh, isipokuwa ni kufanyaje? Ni kufikisha. Yaani wewe hauna ulazima wote, ulazima wako wewe ni kuwafikishia watu. Ndio pale unawafikishia watu kuwa nasihi, haya ni ya mambo ya kheri, fanyeni. Wewe mzazi unamwambia mtoto haya ni ya kheri, fanya, haya ni ya shari, acha. Ama jambo la kuongoka kuyafanya na kuto kuyafanya ni nani anasimamia? Allah Subhanahu subhana. Waqala jalla sha'nuhu, na akasema jalla utukufu, anasema kwamba laisa alaika, sio jukumu lako wewe, laisa alaika, sio jukumu lako, hudahum, kuwafikisha kuongoka, si ndio? Sasa mushkila unakuja kwa sisi wazazi, tunataka tumpe nasaha leo kijana na leo leo au kesho afuate. Hapana, tuwe na subira. Maadamu mambo ulishavuruga mwenyewe toka akiwa mdogo, usitake umpe nasaha leo na leo leo afanyaje? Afuate. Jambo lako wewe sio kumuongoza wewe, huna uwezo wa kumuongoza huyo unaotaka wewe. Walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah anamuongoza yeyote anayemtaka. Mpaka hapa ndipo ambapo nukta hii ikawa imeishia, na sisi biidhnillahi alkarim tutaishia hapa. Tumwombe Allah subhanahu subhana ajalie tuwe katika wale ambao tunasikia maneno na kuwafanyia kazi, na atukinge na shari za watu, na ajalie nchi yetu iwe na amani na salama. Ajalie tuwe katika wale ambao tutakaodumisha amani, na atukinge na wale ambao wanaovunja amani ya nchi yetu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khaira.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.